Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana umeona mambo yamefanikiwa inshallah. Na bado tunasema tumefanikiwa kwa sababu Mungu ametuwezesha toka tuko wadogo, majina yamekuwa mpaka leo. Sasa tushakuwa watu wazima, jambo letu limekuwa zuri. Tunashukuru wadau, tunashukuru Wasafi Media kwa sababu wametupa kampani, na pia wadau mbalimbali waliokuja, sababu bila wao tusingekuwa sisi. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofanya leo, na imani watu wengi wameona dunia nzima. Kwa hiyo na imani kabisa tutashambulia na kuijua TNC ni nini. Maandishi matatu tu. TNC, Temba Nature na Chege. Hii ni muunganiko wa watoto wa Temeke ambao tumeamua kurudisha heshima yetu kwa wadau. Na wadau walitumisi kusema kweli. That's why unaona wadau wamekuja. Watu wamepiga pasi huko, wamekuja hapa kutuangalia sisi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na wategemee kitu kikubwa zaidi, kwa sababu nadhani mwezi wa 8 tunazindua albamu yetu na nyimbo, nadhani kuanzia wiki ijayo wataanza kuziona kwenye TV na maredio na platform tuseme kwa ujumla. Yeah, wakae tayari.
Sawa. Sawa. Kwa nini TNC? Kwa sababu nimeona wote mmetoka Temeke. Kwa nini singebaki TMK?
TMK kama TMK ni familia ambayo bado ipo tu, lakini imekuwa hii kwa sababu kiu ya watu Tanzania nzima, kiu ya watu kama unavyotuona, ukituona tu unajua kweli hii kiu. Ndio maana umeona tupo hapa na watu, ndio maana umeona wamejaa. Yeah.
Ni vitu gani Nature alikuwa na
Kuna utofauti wa ngoma ambazo tumezifanya sasa hivi, ijapo tumechanganya kwa sababu flavor ya zamani huwezi kuiacha. Na usasa tumeufanya usasa vile vile. Wategemee mapiano kidogo, sio sana. Mimi piano siamini sana. Lakini wategemee Spanish, wategemee kuna Maspaniola humo yamo, wategemee kuna Maitali yamo, kina Osman Bey yamo. Ushanielewa? Hizi ni utofauti fulani ambapo unaendana na sasa. Vitu ambavyo unaona viko kichwani kwa watu ndio wajiandae, raia wetu wajiandae kuvisikiliza na watapata burudani kubwa sana.
Nakwambia Nature ume Okay.
Yeah.
Nature ume slide Kispanyol.
Mimi nadhani unanielewa jinsi nilivyo bana. Mimi sichomage mwindi kwa kutumia tochi.
Okay.
Mwindi hauchomi kwa tochi bana.
Hebu tuonyeshe kwamba jinsi ni kwamba muhindi, naamini muhindi hauchomi kwa tochi. Hebu tupe kidogo Kispanyol.
Yaani sasa hiyo chini ya carpet. Chini ya carpet ukisema sasa hivi wakati uzinduzi mwezi wa 8. Ukisema sasa hivi sasa unaharibu, unachoma muhindi kwa kutumia tochi hivyo hivyo.
Sawa, kuna vitu ambavyo Nature walikuwa wanavikosa hivi karibuni na ndio maana labda tunahitaji msaada kutoka kwa wadau.
Yeah. Vitu vikubwa ni maandishi kusema kweli. Sababu maandishi tulikuwa tunaandika sisi ni maandishi ambayo yanakufikirika. Sio unaandika tu muziki tu unaweka kwenye bajaji unapiga chokolo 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 chokolo. Yaani mpaka mtu mgonjwa kama anaumwa anaweza akadedi. Sasa ile sio muziki unatakiwa, muziki hautakiwi distortion. Yaani makelele. Makelele labda upige humu ndani. Humu sawa, lakini sio uswahilini. Uswahilini kuna watu wengine wagonjwa, wengine wana pressure. Watu wengine wanaanza vitu vikubwa sana tofauti tunavyozani. Muziki una sehemu zake bana. Ni sawa sana na bia au pombe unapoona. Yaani inatakiwa sehemu maalum. Sio kila sehemu. Nyumbani au ndani. Ushanielewa? Sio kila sehemu kwa ruhusu tu kila mtu afanye la kwake. Ndio sasa na music pia. Music inahitaji producer ambaye amesomea. Sio kila mtu kwa sababu ana studio nyumbani, kuna home studio na kuna original studio. Na original studio ni ile ambayo mtu una cheti chako ambao umepewa na BASATA labda pengine COSOTA atakusaidia. Yani mfumo wa serikali ukiufuatisha hauwezi kufeli baba baba. Hivyo yani tunakuja vizuri, tumejisajili, tuko vizuri. Yeah, watu watarajie tu vitu vitamu kutoka kwa TNC, TMK. Yeah.
Sawa, tutegemee ngoma, lakini pia tumeona ushindani wa muziki jinsi ulivyo sasa hivi. Mfano tumeona Diamond aliandika kuwa kuanzia Julai mpaka Februari ndio atakuwa msanii ambaye atakaa pale trending namba 1 mpaka Februari. Imagine. Najiuliza kwako pia mnaweza labda kushindana na huu upepo labda kwa Diamond na nini kwenda kumshusha kwenye kama trending na vitu kama hivyo.
Hauwezi kujua katika game jinsi zinavyokwenda. Kwa sababu ukinizungumzia kama mimi sishindani muziki, mimi mwanamuziki bora. Yaani hata usinifananishe na mtu yote. Usinifananishe. Hao ni watoto wa sasa hivi. Yaani hapo sana sana tunashindana kwenye mchele koka, chapati kongolo. Unaelewa? Lakini sio sanaa. Sanaa tumefanya mengi sana baba. Historia wewe muulize hata Dingi atakwambia. Sisi tumepiga muziki mzee baba. Nyinyi mnasoma sina impa babu. Tunajaza uwanja taifa sisi hapa. Unaelewa? Sio hapo, Tanzania nzima na dunia. Tumeshafanya. Yani mimi sioni kitu kigeni mimi sasa hivi kwenye sanaa.
Yeah.
Nature hataki kushindanishwa kabisa.
Mimi usinisindanishe mimi mkubwa. Yani sanaa labda kitu kingine. Sanaa huwezi kitu hapa. Nitakutoa nje ya reli tu.
Kuna zile stories za kijiweni mkiwa mmekaa utasikia kati ya wasanii wenye pesa Nature naye yupo kwenye namba 2, namba 1, namba 3 na vitu kama hivyo. Pesa ipo ndugu yangu.
Mimi sijui pesa ni nini, kwa sababu ukaniambia masuala ya pesa, mimi siimbi kwa ajili ya kusema kwamba nijitangaze mimi na hela. Mimi maisha yangu najiamini, yani niko vizuri tu. Mimi mwenyewe hela, sasa hela ni. Wewe unanionaje bwana? Hapa nikitoka hapa tu mpaka pale nishapata milioni 10, 15. Sikutokana na jina langu nilivyo nimeinspire watu kibao, hadi sasa hivi matajiri wadogo zangu. Sasa unaniuliza tena mimi tena mambo ya hela, hela nini babu? Mimi mwenyewe hela. Hapa nilipo tu hela, wewe unanionaje?
Okay, kuna mtu mmoja aliniambia kuwa tutegemee collab ya Nature na Harmonize ni muda mrefu. Alikuwa ni mdau wa muziki mkubwa, ni muda mrefu kidogo. Kuna plan labda kufanya kazi na Harmonize au kuna tayari ngoma ambayo ameshaifanya?
Sasa wewe usiishi kwa kukalili. Ndio maana mbona kuna wasanii wengi sana na majina wanayo wanatamani kufanya na mimi hawajafanya na mimi. Usiishi kwa kukalili. Kila kitu kilivyopangwa ndio kimepangwa na Mungu. Utegemee, utashangaa kitu kinachofuatika. Naweza nikafanya na Rapture. Sina muamini anajua muziki. Huwezi jua. Ushanielewa? Hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana nifanye muziki na Mr. Two, lakini nimetoka Ulaya nashangaa kanifuata nimefanya naye. Kwa hiyo na sikuongea, yeye ndo alinifuata. Kwa hiyo vitu kama hivi ninavyokuelezea mimi ni natural. Ndio maana nimeitwa na raia. Raia ananiita natural. Yeah.
Sawa, lolote la kumalizia kwa mashabiki zako?
Nawapenda washabiki wangu wote na naomba waniombee dua. Mimi niko vizuri. Waniombee afya njema, kazi nzuri zinakuja. Waiandaa hii albamu yetu inakuja sasa hivi, waipokee kwa mikono miwili. Inshallah. Dua zao ndio maisha yetu. Kabisa, sina jipya mimi. Hatuchomi mwindi kwa tochi na wala hatuchoni panga. Tayari tushajipanga. Yeah.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.